Naomba unisikilize mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokufa, kwanza kabla hajafa, kuna mtiririko wa maisha aliyoyapitia. Yesu alipitia machungu, Yesu alipitia magumu, Yesu alipitia huzuni, na Yesu alipitia kadha wa kadha. Kwa hiyo mwili wa Yesu ulikuwa umechoka, mwili wa Yesu ulikuwa na majeraha, amevalishwa kofia ya miiba, amechomwa na mkuki, amechomwa na misumari. Huo ndio mwili wa Yesu kabla hajaingia kwenye kaburi. Lakini Biblia inaniambia alipokufa Yesu, mwili wake ulitengenezwa, na baada ya kutengenezwa, baada ya siku 3, huyu Yesu alifufuka. Mwili aliotoka nao kaburini, kwa namna ukiutazama, kulikuwa kama kuna mabadiliko kidogo kwa sababu ya jinsi alivyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hawa wanafunzi walipomtazama wakaona, Bwana, kama kuna tofauti kidogo, na ndio maana waliona mashaka. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Samahani, tafakarishe tu. Umewahi kuona mtu amefariki, amina, na mwili wake umetengenezwa, wamemchoma mpaka na ile dawa ya kuzuia mwili usiharibike, halo, halafu baadaye unakwenda kuutazama, sikuna tofauti? Amina, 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 amina. Sasa wanafunzi wa Yesu wakawa na mashaka, wengine walisujudia, lakini wakawa na mashaka. Kipengele kingine tutarudi huko baadaye. Wengine walioshuhudia au walioona ya kwamba Yesu amefufuka ni Kleopa pamoja na mwenzake. Kuna mwanafunzi wa Yesu mmoja aliitwa Kleopa pamoja na mwenzake, nao walishuhudia na walimwona ya kwamba Yesu amefufuka. Kitabu cha Luka sura ya 24. Kitabu cha Luka sura ya 24. Nitasoma mistari michache lakini nitakupa tu. Unaweza kuandika mstari wa 34, lakini tunanyofoa mistari. Ukisoma kuanzia mstari wa 13, anasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali.